Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu uone balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake.
Freemason hawezi wakamruhusu tu mtu yoyote kujiunga. Freemason wana sababu za kumchagua mtu.
Amna, wewe ukikubaliana nao tu umemaliza, hamna sababu yoyote.
Sasa si ndo mpaka mkubaliane? Wewe unaweza kukutana na Freemason hivi? Wewe unaweza kukutana nao wao, kwanza wanaangalia nyota. Cha kwanza Freemason wanaangalia nyota. Cha pili Freemason lazima uwe na imani. Yaani Freemason hawezi kumchukua mtu ambaye hana imani. Lazima uwe Muislamu, lazima uwe Mkristu na lazima uwe unampenda Mungu. Ndio uwe sababu ya wao kutangaza dini yao. Wewe vipi babu?
Ukawa huna dini, ukakubaliana nao, ukatoa kafara na ukawa Freemason.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwanza ili uwe Freemason lazima kwanza ukubaliane Mungu yupo. Hiyo lazima, ili mradi hata wale wanaokuzunguka waone wewe ni mtu wa design gani. Ina maana usipoamini katika Mungu, yale mazingaombo yanayoenda kutokea watu watakuchukuliaje? Kwa hiyo lazima kwanza wewe uwe na imani.
Sasa na wao si wanamwabudu Mungu wao.
Si ndio?
Na wao wanamwabudu Mungu wao.
Freemason wanaabudu Mungu wao yupi? Lucifer Mungu? Hakuna sehemu alomwandika yule Mungu. We vipi? Hakuna sehemu wao ndio wanapigana na Mungu. Hakuna sehemu wanaoandika yule Mungu.
Wanamwabudu nani kama ndo Mungu wao?
Lucifer.
Sasa kitu chochote unachokiabidi ni Mungu wako.
Sio. Nisikilize, shetani toka aanze kujipa ukubwa hajasema yeye Mungu, ila yeye anakumpiti na Mungu. Kwa hiyo Mungu libakie vile vile, ila wao wanakuonyesha kuna kitu bora ambacho unaweza kikakusaidia wewe tofauti na iko.
Wewe hapo ulichosema kwamba lazima uwe na dini ya ndio uwe na sasa ile kanisa inakuwaje?
Ndio.
Imani.
Sasa watu wanaokutizama wewe unatakiwa uwe kwao, kwao unaenda kupeleka faida gani? Si lazima wanaokutizama waone unafanikiwa, lakini huyu anayefanikiwa mbona anasaligi? Huyu anayefanikiwa mbona anaswaligi? We vipi wewe? Nyie fuatilieni vitu, sio mnakaa tu mnakurupuka mnajazwa. Ndio nyie mnakaa mnamuogopa mtu, kumbe folena bwege mmoja, kisa mmepewa maneno yenu ya kulisi. Njia hii usipite, mimi nisipopita utanifanya nini? Mimi nawaambieni ukweli kibinadamu. Acheni uoga na vitu vya kijingajinga na msipende kusikia kila kitu mnachoambiwa. Kwanza binadamu wenzio unamuogopaje? Yaani wewe kitu kidogo tu, oh Freemason, oh sijui nini, sijui nini. Binadamu huwezi ukamuogopa hivi.
Ah, wewe sikiliza.
Hey, yaani binadamu wenzio unamuogopa, unamuogopa kwa sababu gani?
Wewe hiyo kauli unasema binadamu hawezi kumwogopa usiongee kabisa. Oya, wewe kama kawaida. Fresh.
Kama kawa. Vitu vya ajabu tu mnakaa mnaongea.
Kuna watu wanatisha nanga.
Hakuna, hakuna huyo mtu anayetisha kumzidi shetani, hakuna.
Ah.
Nanga usiseme hivyo.
Wewe nisiseme hivyo nini? Wewe unajua mimi nilikuwa naongelea nini?
Ah, tunazungumzia hapa watu wanaogopewa, kuna watu wanatisha.
Sasa watu watisha, wanajua watu gani wanaozungumziwa? Afu Chikonda anaongea kitu gani? Yaani vibaumbao sijui wako. Wewe unajua sisi tulikuwa tunaongea nini hapa? Chama mbondo kibwege. Ndio hao na bora anavyoondoka. Wewe mimi nataka nikwambie kitu kimoja, si unanielewa? Binadamu kumwogopa binadamu mwingine kwanza hiyo ni kosa. We binadamu mwenzio unaanzaje kumwogopa? Ana miguu kama wewe, ana mikono kama wewe, ana pua kama wewe, anatembea chini, anatembea juu. Wewe unamwogopaje huyo mtu? Huo ndio uzembe na uoga. Afu Mungu hajamuumba mwanaume kwenye engo ya uoga.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu ambacho kimenyoka. Wanasema hamna binadamu yoyote wa kuogopeka.
Mwelekeze.
Mfano hapa hapa mtaani kwetu, Mzee Litete. Yule Mzee Litete kila mtu anamfahamu na kila mtu anamuogopa.
Da. Yaani hiyo kila mtu si kwani unanieka na mimi jamani. Yaani kwani unanieka na mimi jamani?
Sasa wewe haijakukuta ndio maana unasema hivyo.
Sio hajanikuta, haiwezi kunikuta na siwezi kuhofia mimi vitu vya kuzungumzika tu.
Sasa wewe sikiliza, usiingie Amazon kaingia kwenye shamba la miwa la Mzee Litete.
Nimechukua mara ngapi nakula na bado naishi poa? Mara ngapi?
Wewe hujaenda kuiba kwa Mzee Litete wewe. Na kama umeiba kwa wewe hajaiba.
Aya, kama natakiwa mimi hapo niongee nipate cheo sawa.
Kwa mfano mashamba ya miwa yote, kuna shamba unaona lina nawili kama la Mzee Litete.
Ndio maana nakwambia sasa nyinyi mnashindwa kuelewa. Sijui unanielewa, yule ana mitoto mingi, haujui inalima saa ngapi, amjui anamwagilia saa ngapi. Nyie mkiona mavitu yake yanastawi mnawaza kwenye vitu. Hakuna kumuogopa mtu.
Ngoja.
Hapa kama watu wa Babeli.
Sikiliza, sikiliza, ngoja nikupe.
Mimi kama mtu wa Babeli.
Mimi nakupa kwa faida yako.
We una faida yote utakaonigia mimi.
Sikiliza.
We kwanza muoga, mimi sidili na watu waoga. Mtoto wa kiume akiwa muoga hana tofauti na dada yake. Basi tu hiyo jinsia ndio inakufanya nani?
Mimi nilichogundua Nanga hataki kuelekezwa, na mimi kubishana na mtu ambaye hataki kuelewa mimi siwezi.
Unielekeze nini bwana? Ah. Utajijua. Na mimi sikai na watu waoga.
Wewe sikiliza.
Sikai na watu waoga hata siku moja. Bwege wewe. Huyu mtoto kutoka Mbeya na wewe nenda na msikae hapa.
Yatakukuta. Haina noma.
Hichi kijiwe jeuri. Mabwege nyinyi. Wewe mweusi lakini unakuwa na roho nyeupe.
Hao wengine ngombo wanawake tu. Mwanaume kaumbiwa ujasiri. Unakaa unaogopa, unaogopa nini? Mtoto wa Mbeya rafiki yangu naye kanyeka tafuta anatokea Tanga. Akai mtu hapa. Wewe sikiliza. Mimi ninachokwambia nakijua. Si unanielewa? Wewe acha uoga. Umesikia? Acha uoga. Maamuzi ya kwako wewe. Usimuogope mtu mwingine. Eh? Wewe unahofia nini?
Mimi siwezi.
Unakiogopa? Acha ujinga. Afu una kifua kidogo dogo.
Usinishike.
Wewe nawe nikikushika wewe mtoto wa udongo, wewe nawe mtoto wa udongo.
Wewe kama unanipenda njoo nyumbani unitolee barua, lakini masuala ya kusimamisha na simamisha na hapa mimi siwezi. Vitu usinishike sasa.
Sasa usiwe hivyo na wewe nawe. Mbona kwa muoga namna hiyo wewe nawe? Unafikiri kwa uoga huo simba yule angezaa? Mbona kwa muoga namna hiyo na wewe sasa? Huo uoga wa nini?
Dini hairuhusu vitendo kama hivyo.
Sasa vitu hivi vya msingi unaanza kuongea vitu vingine, unaanza kujitisha mwenyewe. Hivyo vitu viliekwa tu na watu. Sio, unanielewa? Mimi na wewe sisi ndio tuna mustakabali mzima wa maisha yetu. Yaani wewe kama unaamua kabisa mimi na wewe tunayajenga maisha yetu, utaishi vizuri sana. Mimi nakwambia, mimi nataka wewe upajue kwangu.
Kwani huwezi kuongea mpaka unanishikashika?
Sasa wewe nisipokushika nitakushika nani?
Jamani, sitaki.
Mimi nitakushika sana. Wewe acha uoga na wewe, mbona unakuwa kama mshamba? Mimi kwanza wewe unajua kama mimi kwangu nina kitanda. Unajua? Mimi kwangu nina kitanda, nina sofa, nina friji. Dogo dogo tu la milango miwili, lakini nina friji.
Sasa mimi hivyo vyote vya nini?
Sasa hivyo vitu si ndio kwa wewe mama mjengo nini sasa? Utaki nikumilikishe? Mimi nina vitu vingi namiliki wewe.
Kwanza hiyo dhambi, yani watu tumesimama tunashikana shikana sio vizuri. Dini hairuhusu.
Wewe basi nawe unaanza kuongea vitu vya vitisho ili mradi uanze kujiogopesha. Ili uhusu nani kakwambia? Hiyo mifumo ya watu, unaogopa nini wewe?
Ndiyo, dini hairuhusu.
Wewe basi nawe acha uoga uoga. Mimi nakwambia kitu kinacho, acha uoga wewe.
Jamani.
Ila una sauti nzuri. Hebu ongea tena, ongea tena. Safi. Ni unaogopa nini? Nini moto? Una nini mpaka unamuogopa hivyo? Una. Wewe vipi mbona unatolea watu macho baba? Kwa nini unamtisha huyu mtoto? Nani huyu? Wewe nani unamuogopa hivyo namna hiyo? Nani? Nani yako? Wewe anaongea na wewe vipi? Mbona unatolea watu macho, unasimamisha ndevu kama fagio, uzungumzi chochote nini? Nani yako huyu? Nini? Wewe unataka umuoe huyu? Nakuuliza wewe unavokaa unatoa macho, unataka umuoe huyu? Babu wewe una mdomo? Je, babu wewe bubu, unataka umuoe mwenyewe unavonuna nuna?
Nenda.
Eti naye anaondoka. Afu acha ushamba wewe, mtoto wa kiume wewe. Wanaume wenzio wanapotaka kutengeneza maisha hutakiwi kuwa hivyo wewe mtoto wa kiume. Ndevu zile kaa fagio, umesimamisha kidali kabisa mwenyewe na kanzu yako, unataka umtishe nani? Sikata kuwesha hata makofi. Mimi umeniuzi. Umeniuzi kwa kweli na hujajua hapa mimi nilikuwa naongea vitu gani hapa. Nakuwa kama mshamba bwana. Wewe umezaliwa mjini, mtoto wa kiume uko hapa mjini, lakini ulivyokuwa mzembe unashindwa kabisa. Wewe hapa kwani usingepita mbali? Unamwona kabisa dada yako yule pale yuko na mtu anatongozwa. Wewe unasogea nini? Ah, nikutongoze wewe? Ah, una ndevu nzuri. Unamtisha nani? Wewe unataka umuoe wewe? Nakuuliza, unataka umuoe wewe? Acha ushamba wewe. Au wewe unanitaka? Ndio nyie mnakuja kutembea na familia zenu hizo. Wewe unanitunishia ndevu mimi, wewe kama nani? Wewe ndevu unanitaka? Na mambo ya kishamba kweli rafiki yangu. Mtu haya si dada yake si nini yake. Nashindwa tu kuelewa. Mtu kuwa muelewa. Mimi pende niko shamba kupiga saundi zangu. Watu wengine wa shamba kweli.
Jamaa karudisha vitu asubuhi mapema.
Hilo tukio mimi nimelikuta hilo. Hilo tukio mwanangu mimi sijahadisiwa, nimefika pale sio karudisha. Yule mchizi alikuwa anazunguka pale pale na zile mali. Sasa hilo tukio mimi nilikuwepo mwanzo mwisho. Ushaelewa eh? Alafu yule jamaa sikarudisha asubuhi ya leo, yule mchizi vitu alipiga juzi.
Du.
Yule shehe alitangaza, jamani nimeibiwa. Umeona? Kuna watu wamekuja kupiga pembe tatu kwenye dirisha langu, wamechukua simu ndani. Umeona? Kapiga ametangaza, bwana naomba rudishiwe. Vijana pale ambao wanamjua wote walikuwa na hanya wanasikilizia nani kachukua. Ndio hilo tukio unaliona yule mchizi yule ndio huyo hapo kakamatika.
Na ile simu karudisha. Yule pale alikuwa anazungusha pamoja kwenye nyumba, anamzunguka pale mwanangu, ile nyumba kaizunguka ashe.
Nasikia amempiga hadi faini.
Sio faini sasa peke yake, faini tu wamekuja kukubali baada ya ndugu zake kuja, wamelia sana pale. Yaani wamelia sana, ila yule shehe alitaka mpige kimbola sijui kinini. Alikuwa na maamuzi yake tayari kashafanya.
Baya sana. Ah, kuna watu hatari sana. Nanga.
Naendelea na ratiba zenu.
Sema sasa, umesikia? Kwenye ile tukio angekuwa Nanga asingerudisha. Yule jamaa karudisha mnyonge. Huyu mwamba huyu asingerudisha. Huyu asingerudisha.
Kurudisha nini?
Ah, kuna mchizi bwana aliiba, alipiga pembe tatu kwa shehe hapo.
Shehe. Shehe gani?
Shemusa. Shemusa.
Musa huyu hapa?
Mzee anazunguka tu pale.
Si Musa huyu anarudi hivi?
Huyo. Kapiga pembe tatu kachukua simu. Kwa shehe katangaza katoa siku hizi. Muona bwana.
Pigwa hadi faini.
Yule bwana karudisha pale, sema anazunguka nyumba tu yani. Muona?
Musa yule Musa, si ndio? Anavaa kanzu hivi.
Shehe hamuoni.
Ana ndevu nyingi humo. Ndio mtu akawa anazunguka.
Shehe alikuwa na jambo lake atakalifanya, atakampige kimbola, ndugu zake ndio amekuja kusofusofu lile.
Na watu wabaya hapo wewe.
Toka usiku mtu anatembea.
Ndio katoka jasho anazura kwenye nyumba tu.
Njia haioni.
Haioni njia. Ila wewe si mwamba, uogopi mtu. Wewe ungerudisha.
Ah, wewe unashindwa kuelewa, huyo mwizi. Yaani huyo kaiba, huyo kachukua mali ya mtu. Yaani ukishaiba inakuwa jambo lingine na kuogopana. Na wewe adhabu ya mwizi unaijua, huyo mwizi. Hapo unakuwa mtu sasa umeiba, sasa kama umeiba hapo. Musa huyu, si ndio? Ana ndevu nyingi.
Shehe haonekani, sisi hatuoni, anazurura tu. Ndugu zake ndio wakikaa pale kulia nini nini ndio wanasema.
Wamelia sana ndugu zake, mwisho siku ikabidi wakubali faini.
Sema huyo kaiba, yaani umesikia? Huyo makosa anatofautiana, huyo kaiba. Unajua kuna vitu vingine ukiiba ni kitu cha mtu hivi, mali ya mtu hivi. Huyo mwizi.
Sema sasa huyu mwamba.
Ah, kosa sio hilo, huyo kaiba huyo.
Fulani yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kana.
Kaka. Salamu alaykum.
Salama vipi?
Samahani mate yangu haya.
Sawa.
Ah, mimi nilikuwa napita, umeona, nilipopita hapa nikatema mate. Umeona, ndio wewe ukayakusanya mate yangu.
Mimi sina nia mbaya. Mimi nimeyatoa hapa kwa sababu hapa ni sehemu ambayo watoto wanacheza. Kwa hiyo kama uchafu na bora nitoe kwa sababu sehemu unajua kiafya.
Ndio. Nimekosa, nisamehe. Nisamehe sana.
Mimi sina nia mbaya. Mimi nimeyatoa hapa kwa sababu hapa ni sehemu ambayo watoto wanacheza. Kwa hiyo kama uchafu na bora nitoe kwa sababu sehemu unajua kiafya.
Ndio. Ndio maana nasemaje samahani. Yaani umesikia? Inawezekana labda unashindwa kunielewa. Samahani, mimi nimekosea. Nisamehe sana, sirudi tena. Nimekosa. Huenda maneno yangu, matendo yangu yakakukwaza, nisamehe.
Hamna chochote cha hapo.
Ndio maana nasemaje shehe, mimi nimekosea. Mimi hapa nimetema mate, umeona? Kitu ambacho kibaya. Ndio maana nikasemaje, sirudi tena. Nisamehe. Nisamehe sana. Inawezekana nimekukwaza kwa maneno, inawezekana nimekukwaza kwa matendo. Nimesema maneno mabaya pale mbele ya dada yako. Nisamehe tu, nisamehe. Yaani mimi sirudi tena. Mimi nimekosea kaka. Binadamu kukosea ipo na tumeumbwa kukosea, lakini mtu anapoomba samahani wewe unatakiwa umsamehe kaka. Nisamehe sana sana kaka.
Lakini mimi nilikuwa sina nia mbaya.
Yaani mimi najua, lakini kibinadamu, mbona kibinadamu mtu anakosea, jua kali, maisha magumu, umeona? Inaweza tu ikakupelekea mtu ukamwongelea mtu vibaya, ukafanya vitu majambo mabaya, ukamkosea mtu. Umeona? Mimi maneno yangu usiyachukulie vile serious. Sina chochote ninachokiamini, sina chochote ambacho mimi najivunia nacho. Nisamehe, mimi mjinga, mimi mnyonge. Nisamehe, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, nisamehe.
Sasa siku nyingine usirudi tena hiki kitendo. Hii ni sehemu ambayo watoto wanacheza.
Sawa, sawa.
Sawa? Yeah.
Ndio.
Kwa unapofanya hivi kiafya sio vizuri.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Usirudie tena.
Sirudi tena. Upe. Nisamehe sana baba. Nisamehe sana. Nisamehe sana. Au si mchangango alikuwa anaenda kufanya nini jamani? Mimi kwanza leo mimi nawaogopa watu.